Mchongo TV bado tunaendelea kupita kwenye banda moja baada ya jingine ya wanufaika wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB, na hapa nimefika katika banda la MURICADO. Hawa ni wauzaji wa zao la parachichi, lakini pia mafuta ya parachichi, na nimekutana na kaka hapa, ataweza kutujuza anaitwa nani, lakini pia kuelezea kampuni kwa ujumla. Kaka, karibu.
Asante.
Ningependa kufahamu majina yako, lakini pia kuelezea kampuni kwa ujumla na MNUFAIKA vipi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB.
Asante. Kwa majina naitwa Rioba Murimi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MURICADO Fruit Supplies. Tunapatikana katika mkoa wa Njombe, lakini pia vile vile ofisi zetu zipo Dar es Salaam. Tunajishughulisha na shughuli za kilimo cha parachichi kwa ujumla. Tuna mashamba ya parachichi ambayo yanapatikana Njombe, lakini pia vile vile tunaongeza thamani kwenye mnyororo mzima wa parachichi kwa kutengeneza mafuta ya parachichi. Ndio.
Okay, kama MURICADO, kampuni ya uuzaji wa zao la parachichi, napenda kufahamu zaidi, MNUFAIKA vipi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania?
Kwanza kwa namna pekee sana ningependa kuwashukuru TADB kwa namna tunavyozidi kushirikiana katika shughuli zetu za parachichi. Hapo awali sisi tumeanza na mashamba ya parachichi, tumepanda maparachichi then tukaanza kufanya shughuli za kuuza parachichi katika masoko ya ndani na sana sana masoko ya kimataifa. Lakini pia vile vile tukaja kugundua kwamba kuna haja ya kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa parachichi kwa sababu ukiangalia asilimia maparachichi ambayo yanakuwa exported kutoka Tanzania kwenda nje ni kama asilimia 35 tu mpaka 45. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa zaidi ya asilimia 50 ya parachichi ambazo zinakuwa zina either haribikia mashambani kwa sababu Watanzania hawayatumii sana. Kwa hiyo kushirikiana na TADB sisi wameweza kutusupport, tumefungua kiwanda cha kuchakata mafuta ya parachichi. Kwa hiyo zile parachichi zote ambazo zilikuwa hazimiti ile quality ya kuwa exported, tulikuwa tunazinunua sisi katika kiwanda chetu kwa ajili ya kuzalisha mafuta. Kwa hiyo kwa uwezeshaji wa TADB ndio wameweza kutuwezesha kufikia katika hatua hiyo, na sasa hivi tunanunua matunda mengi sana kutoka Tanzania na yameongezeka thamani sana compare na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunanunua matunda mengi kwa ajili ya kuchakata mafuta ya parachichi na kusambaza katika nchi za nje.
Sawa, umezungumzia mnasambaza katika nchi za nje. Natamani sana kufahamu mwitikio wa wapokeaji wa product ambazo mnazitoa nyie kama MURICO ukoje?
So far mwitikio ni mzuri. Ukianza na fresh, maana tuna product mbili, tuna product ya avocados kama avocados fresh na pia tuna avocado oil. Mwitikio ni mzuri especially kwenye upande wa fresh. Maparachichi ya Tanzania yana sifa nzuri sana hasa katika soko la Ulaya na pia na soko la Asia. Lakini pia vile vile ukiongelea mafuta, ni product mpya ambayo tumeanza ina perform vizuri sana kwenye soko la nje. Tumesafirisha mizigo kadhaa kwenda Ulaya lakini pamoja na Marekani, na mwitikio au feedback ambayo inatoka kutoka kwa wanunuzi ni feedback nzuri so far. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini mwitikio ni mzuri.
Okay, wewe ni kijana na umeingia kwenye sekta ya kilimo. Mimi napenda sana kuweza kufahamu lakini pia neno gani naweza kumsihi yule kijana ambaye anasita kuingia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kujiunga na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB. Una kipi cha kuweza kumwambia?
Kwanza ningependa kusema kwamba unajua kuna ile tasnia ambayo ilikuwa inatembea zamani sana kwamba kilimo ni kazi ambazo zinafanywa pengine na watu ambao ni maskini ambao watu hawajiwezi, lakini sio sahihi kwa hasa kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana vijana tukafikiria kilimo kama biashara. Unaweza kusema agribusiness. Ni kitu ambacho mtu unafanya unajua matokeo yake ya mbeleni ni nini. Sio kama zamani pengine wazee wetu wa zamani wanafanya kilimo pengine hawajui kama watapata mavuno au watapata mavuno, kwa mwisho wa siku unakuta wanajiingia kwenye hasara. Lakini kwa maendeleo ambayo yapo ya teknolojia siku hizi ni virahisi sana kujua either kilimo unachoingia kufanya kama kitakuwa kina manufaa au hakina manufaa. Kwa hiyo hii tasnia kwamba kilimo ni kwa ajili ya maskini, ningependa kushauri vijana kwamba tuachane nayo. Na kitu kizuri ni kwamba kupitia benki ya TADB, Benki ya Maendeleo na Kilimo Tanzania, wana support nzuri sana kwa vijana, especially vijana wenye project nzuri ambazo mtu akijielezea business plan yake imekaaje, kama ina tija, then kuna chances kubwa sana za kupata support kutoka kwa benki ya TADB. Ndio.
Sawa, shukrani sana.
Karibu sana.
Lakini pia hongera.
Asante sana.
Yes, hao walikuwa ni MURICO, wauzaji wa product kutoka zao la parachichi, wanajihusisha na uuzaji wa mafuta ya parachichi. Matumaini yangu umeweza kujifunza, lakini pia umeweza kuelewa wakoje. Wewe kama kijana ambaye unatazama kwa wakati huu hapa, huyu ni kijana mwenzako na amekimbilia fursa kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania TADB. Tunasema kilimo kina benkika. Hii ni Mchongo TV, endelea kuwa nasi.